Vitendo vya ubakaji, chanzo ni mwanamke au mwanamume? Tuwasikilize wadau katika kongamano lililoandaliwa na Jumuiya ya Kristo.
Ukatili wa kijinsia, mara nyingi wanawake wanaleta vishawishi kwa sababu mavazi wanayoyavaa ni mavazi ambayo yanakuwa yanaonyesha maumbile yao. Kwa hiyo wanachangia kuleta ushawishi kwa vijana au kwa wanaume kuweza kufanya tendo la ubakaji kwa sababu wao wamesababisha hiyo.
Chanzo cha ukatili sio wanawake, kwa sababu wako wa baba ambao wamezaa watoto lakini wameweza kwenda kuwabaka watoto, na watoto hao ni watoto wa miezi 3 au miaka 3, lakini wanaume wanasema kwamba kwa sababu ya mavazi ya wanawake ndio maana wamesababisha wameingiwa tamaa ya kubaka. Mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 4, sasa hayo mavazi yanakuwa wapi?
Kuna wanaume ambao pia wanajitokeza wanabaka watoto wadogo sana ambao hawana namna yoyote ya kumshawishi mtu hasa kimaumbile.
Ukiona mtu anafanyiwa kitendo cha ukatili ukanyamaza, wewe ni nani?
Kitendo cha kunyamaza unapoona tendo la ukatili wa kijinsia limetokea ni unafanya ukatili zaidi. Nikupe mfano mdogo. Unapoona mtoto wa jirani yako au nyumba ya jirani amefungiwa ndani na anapata mateso, ukamuona na ukanyamaza, wewe ni katili zaidi.
Nani anapaswa kupewa elimu ya ukatili wa kijinsia? Ni mwanamke au mwanaume?
Both wanawake na wanaume. Hii tumeona kwamba ni approach ambayo inasaidia sana katika kuwajengea uwezo jamii, kwa sababu ukisema uwafundishe wanawake peke yao ukawatenga hawa wanaume, hautafanikiwa.
Serikali kushirikiana na wadau imeandaa mpango gani kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia?
Serikali kwa kushirikiana na wadau tumeweza kuandaa mpango kazi wa taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa miaka 5 ambao tulianza 2017 tutakamilisha 2022. Lengo ni 50% kuweza kutokomeza huo ukatili. Lakini serikali haikukaa peke yake, ilikaa na wadau mbalimbali wakiwemo CCT katika kuuandaa huo mpango. Lakini bado katika ngazi ya mkoa tumeweza kuunda kamati, kwa sababu kamati zinaanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ya wilaya, ya kata, ya vijiji au na mitaa.